Nimeomba kuzungumza na Wananyasa kupitia ninyi vyombo vya habari. Kwa hivyo karibuni, tutakuwa tuna muda mzuri wa kuweza kusema na Watanzania, kusema na Wananyasa kuanzia Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa ambayo ndio mikoa mitano inayojenga kanda yetu ya Nyasa, lakini tukiwa tuko na majimbo 31. Kwa hivyo tumeona leo tuzungumze kwa sababu katika nchi yetu tupo katika kipindi muhimu sana. Tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Mchakato umeanza toka mwezi wa 9, mwezi wa 10 sasa tumefika kimaalum kabisa siku ya leo ambapo tupo kwenye kujiandikisha kwenye daftari la mkazi. Kwa hivyo nimeona niweze kuzungumza na watu wangu, wanachama, wananchi kwa ujumla katika ukanda huu wa kwetu, tuweze kuhamasishana na kuoneshana umuhimu wa kwenda kujiandikisha katika daftari hili la mkazi. Na ni kwa nini mtu ujiandikishe? Ni muhimu sana kujiandikisha kwa sababu pasipo kujiandikisha kwenye daftari hili la mkazi hutapata fursa ya kwenda kupiga kura, kuchagua viongozi muhimu kabisa ambao ni wa serikali za mtaa wako unapoishi, ni wa kitongoji unapotoka, ama ni wa kijiji unachoishi. Kwa hivyo huu ni uchaguzi ambao unamhusu mtu mmoja mmoja, unakuhusu mkazi yeyote wa mtaa wowote na wa kijiji na wa kitongoji chochote, manake madaraka yapo kwa wananchi, na hiyo ndo ngazi ambayo inaamua masuala yetu ya kila siku kama wananchi. Viongozi tunaowapata ndio wale ambao wanahusika na masuala yetu, kuanzia sijui masuala ya taka, hata masuala ya ndoa zimeleta changamoto, tunawaendea wao, masuala ya tozo mbalimbali, mambo yote yanaanzia kule chini. Kwa hivyo ni wanabeba sana madaraka na wanabeba sana shughuli za kila siku za mwananchi katika maeneo husika. Hivyo ni muhimu kila mmoja mmoja akajiandikishe kuanzia leo tarehe 11 mpaka tarehe 20. Ni takribani siku 10 ambapo vituo vinakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mtu mmoja mmoja aweze kwenda, familia kukumbushana kwenda kujiandikisha. Kwa hivyo nimeona tuzungumze na tuhamasishane na tufanye hivyo kwa wingi kabisa, kwa sababu huko ndiko ambako kutaamua hatima yetu kama Watanzania. Hiyo itakapofika tarehe 27 ambayo ndio siku ya uchaguzi, itabidi usomwe jina lako kama lipo kwenye daftari ama halipo. Kama halipo huwezi kupiga kura. Hata kama utakuwa una kitambulisho cha mpiga kura bado hakitakupa sifa ya kupiga kura. Ni mpaka jina lako lisomeke na lionyeshe kwamba wewe ni mkazi wa eneo husika. Na swala la pili ambalo nimeona nizungumze na Wananyasa ni kuwaomba tena kujitokeza kugombea sasa hizi nafasi, kwa sababu ili tuweze kuwa na serikali nzuri ya kijiji, ya mtaa, lazima tuwe tuna watu wazuri wa kutuongoza. Sasa mara zote watu wazuri, nikisema wazuri namaanisha watu wenye uwezo wa kuongoza eneo husika, wamekuwa wakibaki nyuma, na matokeo yake kwa kutokujihusisha na siasa, kwa kutokujihusisha na kuomba nafasi hizo, tumekuta mara nyingi tumekuwa tukiongozwa na watu ambao hawana uwezo wa kutusaidia kuyafikia maendeleo ambayo tunayatamani. Kwa hivyo kupitia chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tunatoa wito kwa yeyote ambaye anapenda kutumika, kwa sababu hizi ni nafasi za kutumika na ni nafasi za kurejesha vile vipaji na vipawa ambavyo Mungu ametupa tuvirejeshe kwa kutumikia jamii zinazotuzunguka. Kwa hivyo tunakaribisha watu waweze kuja kugombea kupitia chama chetu cha Chadema. Kwa hivyo hilo ni jambo la pili la msingi. Milango iko wazi kuanzia ngazi za chini, unaweza ukawasiliana na viongozi wetu na ukapata fursa ya kugombea kupitia chama chetu, na tukuhakikishie kwamba tumejipanga, organization ya chama iko vizuri. Kwa hivyo utagombea Chadema na uhakika wa kushinda ni mkubwa kwa asilimia zinazozidi 80. Karibu wanachama na wale ambao wanapenda kuongoza, gombea kupitia Chadema. Lakini nina swala lingine la msingi sasa nizungumze, kwa sababu mchakato wa kujiandikisha umeanza na tayari tumeona kuna vitu kadha wa kadha ambavyo haturidhiki navyo. Moja ni wenyeviti wa vijiji na wakata kusimamia hili zoezi la uandikishaji. Kanuni ya uchaguzi inasema katika kanuni ya 10(3) inasema watendaji wa mitaa na kata hawatateuliwa wala hawataruhusiwa kuandikisha au kuandaa orodha ya wapiga kura. Lakini hiki ndicho kinachotokea, kinatokea Kilolo, jimbo la Kilolo, kimetokea Rungwe, kinatokea Kalambo, kimetokea Mbarali, kinatokea maeneo yote kwenye kanda yetu na pengine ni nchi nzima, lakini nazungumzia kwenye kanda yetu. Viongozi katika majimbo wameripoti kwamba hao watu wapo kwenye vituo kinyume na hii kanuni. Na kwa nini na sisi tunasema kwamba hii kanuni ilikuwa sahihi kwamba wasiwepo vituoni, wasiwe sehemu ya kuandaa hili daftari? Ni kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanaochaguliwa tuseme ni 24 kwenye kijiji, lakini anayefanya wafike 25 ni pamoja na mtendaji ambaye leo hii anakaa kwenye kituo akiandaa orodha. Kwa hivyo tunaona kwamba haki haitakuwepo na ule uhuru wa watu kujitokeza kujiandikisha, demokrasia hatuioni. Tunataka hii kanuni isimamiwe kama ilivyo, kama ilivyotungwa ni sahihi, na tunaona ni ya muhimu sana kama itatekelezwa kama ilivyoandikwa. Kwa hivyo tunawataka hawa watendaji wa mitaa, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata wasiwe sehemu ya kuandaa hili daftari la mpiga kura, daftari la wakazi. Tunalikemea na hatujaanza leo, tumeanza toka jana, lakini viongozi wetu katika ngazi ya taifa na wenyewe wanalishughulikia na wako Dodoma kukutana na ngazi husika ili kuhakikisha katika mambo mengi, mengi ambayo wanakwenda kuzungumza na hili liwe ni mojawapo, kuhakikisha kwamba kanuni hizi zinasimamiwa na kutekelezwa kama ambavyo zimetungwa. Ninatoa wito kama katibu wa kanda ya Nyasa, ninatoa wito kwa wanachadema wote popote walipo kuhakikisha kwamba tunafanyia kazi falsafa yetu ya chama hasa katika zoezi hili la usajili kuelekea kwenye serikali za mitaa. Sisi nguvu yetu ipo kwa watu, tunasema people's power, kwamba watu ndiko nguvu yetu ambako inatoka. Kwa hivyo tunaomba wanachama wetu wote wote popote walipo tushiriki hili zoezi kikamilifu, tushiriki hili zoezi kwa wivu mkubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chama kinashinda. Lakini pia tunao watu ambao wamekuwa wametia nia miaka ya nyuma na pengine bado wana nia kwenye kata, wana nia kwenye majimbo mbalimbali, katika majimbo 31. Tunawataka sana warudi katika maeneo husika, warudi katika majimbo yao na waweze kufanya kazi, kushirikiana na viongozi wetu katika majimbo, katika kata, katika vijiji ili kuweza kukishindisha chama, kwa sababu ushindi huu unakuwa ni ushindi wa kila mmoja, ni ushindi ambao ni wa wananchi. Kwa hivyo tunatamani sana na tunawataka wagombea wote ama wamewahi kugombea, wamewahi kuwa wanufaika na chama hiki, waje tuongeze nguvu kwa pamoja tuweze kushinda vijiji, vitongoji na mitaa katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Kwa hivyo tunafikiri ifike mahali vyombo husika visimamie kile ambacho wamekitunga, wamekipitisha, kisimamiwe. Hawa viongozi, hawa wenye viti hawapaswi kusimamia hili zoezi la kujiandikisha. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto ambayo moja kwa moja tumeanza kuona toka katika swala la kuapisha mawakala na hata hivi kwenye vituo bado watu hao wanaonekana wapo wakisimamia hilo zoezi. Na changamoto nyingine ambazo nazo tumeanza kuzipokea kutoka kwenye majimbo yetu Mbalimbali ni kuwepo kwa vitisho kutoka kwa watu ambao wako madarakani, wengine wakiwa ni wenye viti wa halmashauri kwenye kata zetu kama kule Kalambo, wamekuwa wakiwatisha watu kwamba wasitoke kwenda kujiandikisha, watu hasa wale wa Chadema wakiwatisha kwamba wasiende, wasiwe mawakala. Kwa hivyo tunakemea na tunalaani hayo matendo na tutaadili na mtu mmoja mmoja kadri ambavyo anakiuka sheria na kutaka kukanyaga haki za watu kuweza kujitokeza kuchagua viongozi wao wanaotaka waongoze katika maeneo yao husika.